Historia ya Wabondei na tego la Wabondei. Wabondei ni kabila la watu wanaoishi kaskazini mwa Tanzania katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Muheza. Lugha yao kubwa wanayotumia ni lugha ya Kibondei. Asili ya Wabondei walikuwa wakiishi katika magwegwe. Magwegwe ni nyumba zilizotengenezwa kwa magome ya miti, kisha mara nyingi mkuu wa kaya huita mganga kwa ajili ya kuweka mazindiko pamoja na fingo ili kuzuia wachawi ndani ya nyumba hizo. Fingo ni neno la Kibondei lenye maana ya kifungo au udhibiti kwa ajili ya lengo la kuzuia kitu chochote kibaya kisiweze kudhuru nyumba na familia ya Wabondei. Taratibu mbalimbali za ndoa na mirathi za Wabondei. Wabondei huweza kufunga ndoa na kuoa zaidi ya wake wanne. Hiyo ni sheria na asili ya Wabondei kutokea huko kaskazini mwa Tanzania. Wabondei ni miongoni mwa makabila yanayopatikana katika mkoa wa Tanga, ambapo kuna makabila kama Wasambaa wanaopatikana katika milima ya Lushoto, vilevile kabila kama Wadigo wanaopatikana katika ukanda wa bahari ya Hindi huko mkoani Tanga, vilevile kama kabila la Washirazi ambapo ni kabila linatokea mkoani Tanga, ambapo hawa huwa wanashikamana mara nyingi na Wadigo. Katika historia ya Ubondei na namna ya ndoa za Kibondei zinavyoendeshwa, mwali na binti mdogo wa Kibondei pale ambapo anatakiwa kuolewa, basi huwa anawekwa ndani na kungwi kwa ajili ya kupewa mafunzo mbalimbali yanayohusiana na ndoa. Kungwi huyo huweka buyu la asali ndani ya nyumba hiyo, kisha kuweka ndizi zilizoiva zinazojulikana kwa jina la kibung'aa. Mwana mdogo wa Kibondei ambapo ni binti mdogo wa Kibondei, mwali hufunzwa mambo mbalimbali yanayohusiana na ndoa, ikiwemo namna ya kumsinga mume, namna ya kumpikia mume, namna ya kumsimamia mume ili aweze kuishi vyema na mke wake. Mwali hupata mafunzo mbalimbali kutoka kwa kungwi. Mwali huwa na kupewa masharti mbalimbali, ambapo miongoni mwa masharti hayo mwali huzuiwa kula ndani ya siku 5 pale ambapo huwekewa buyu la asali pamoja na ndizi za kibung'aa. Basi hupewa masharti ya kumzuia binti huyo asiweze kula ndani ya muda wa siku 5. Na pindi tu anapokiuka masharti hayo, basi mume anayetarajiwa kuja kumwoa binti huyo hupatwa na mshtuko mkali na mkubwa na kisha kudondoka. Hiyo huwa ni taarifa na ishara kwa familia ya wanaume hao wanaotarajia kwenda kumwoa binti huyo wa Kibondei. Hivyo huwa ni amri au jaribu tu la mwanaume huyo aweze kuamua aidha muoe binti huyo au la, agairishe kumwoa binti huyo. Na hili ni funzo kwa asili ya mabinti wa Kibondei, na huweza kuwafunza uvumilivu pale tu wanapoingia ndani ya ndoa, ikiwafundisha pale binti anapokosa yeye na mumewe, basi aweze kuwa na staha na uvumilivu kwa mume wake. Vile vile haikuishia tu kwa upande wa kikeni, bali na upande wa kiumeni kwa mwanamke huyo. Mwanaume naye pia hupewa masharti ya kutokula kitu chochote ndani ya siku 5, na pindi tu anapokula chochote, basi mkewe hupatwa na mshtuko mkali na kisha binti kuishiwa nguvu na kudondoka. Hilo ni fundisho kwa mwanaume kuwa na uvumilivu wa kindoa pindi tu mkewe anapotoweka, ima kusafiri au kupatwa na dharura yoyote ya kiafya, na kumfanya mwanaume kuwa shupavu na jasiri wa kuweza kumvumilia mkewe kwa hali yoyote atakayekuwa nayo. Hayo ni masharti baada na kabla ya ndoa tu ya binti wa Kibondei. Yale yote unayosikia kuhusiana na namna watoto wa Kibondei wa kike wanavyojua kusinga na kupika uzuri, basi jua tu pia ni mitihani ambayo wanapitia pindi wanapokuwa na makungu wao wakielekezwa yote yanayohusiana na ndoa. Baada ya kubahatika kupata mtoto Binti wa Kibondei huwa wana masharti pia baada tu ya kujifungua. Kabla na baada ya kujifungua huwa kuna masharti anayowekewa binti wa kike wa Kibondei. Masharti baada ya kujifungua ndani ya siku 7, wageni wowote wanaoenda ndani ya nyumba ya mzazi aliyejifungua basi huwa na masharti wanayopewa, na miongoni mwa masharti hawaruhusiwi kutoa zawadi kabla ya wao kwenda kisimani na kuteka maji kwa safari mbili. Hiyo ni ishara ya upendo na pia ni ishara inayoashiria kuwa ni ruhusa kwa binti huyo kuendelea kuzaa mtoto zaidi ya mmoja, na pindi tu wanapokiuka masharti wageni hao ya kwenda mara moja kisimani na kuteka maji, basi ni zuio na pengine ni mikosi na nuksi katika familia hiyo, na binti huyo pengine anaweza asibahatike kuzaa mtoto mmoja zaidi ya huyo huyo aliyempata. Na kinyesi cha mtoto mchanga aliyezaliwa ndani ya familia ya Bondei, kinyesi hicho hakiruhusiwi kutolewa wala kutupwa ndani ya siku 7, badala yake huhifadhiwa katika kikapu kinachojulikana kwa jina la tezo. Na baada ya kinyesi hicho kuhifadhiwa ndani ya siku 7, kinyesi hicho huchukuliwa na kwenda kutupwa nje baada ya mtoto tu kumaliza 7. Baada ya siku 7 kumalizika, kikapu kile kilichokuwa kikihifadhiwa kinyesi huhifadhiwa unga unaotumika majumbani, aidha sembe ama dona. Kisha bibi wa binti huyo ambaye ni mjukuu wa mwana huyo, bibi huyo huchukua unga kwa vidole vyake viwili na kisha kumpangusa mwana aliyezaliwa, yani mtoto aliyezaliwa hupanguswa unga huo masikioni pamoja na puani, na kisha mtoto huyo kupewa jina aima kutoka kwa bibi yake au upande wa familia. Na baada ya kufanyika kwa tukio hilo ama tambiko, wakati bibi yule akiwa anampaka unga mwanaye, mwana aliyezaliwa na mwanaye, yani mwana mdodo, yani mjukuu, bibi huyo hutamka maneno yasemayo: wewe ndiye mwana fulani bin fulani, wewe ndiye mwana fulani binti fulani, na kisha kugeuziwa katika upande wa mashariki linapochomozea jua, na kisha kuambiwa nenda katafute mwana upande wa mashariki. Vile vile kugeuziwa katika upande wa magharibi na kwenda kuambiwa nenda ukatafute upande wa magharibi, ewe mwana, ewe mwana, Mungu naye kubariki, wewe mwana nenda na Mungu akubariki. Vile vile huwa wanapiga ngoma mbalimbali za Kibondei ikiwemo kijanja, kimbugumbugu na ngoma mbalimbali za Kibondei. Na mara zote huwa Wabondei wakifanya hivyo huwa wanachinja mnyama aidha mbuzi au kondoo au ng'ombe, na mara nyingi hupendelea kula mirungi pindi tu ya ngoma hizo zikiwa zinapigwa. Mbali na sifa zote tele za kimahaba na namna vilevile nzuri wanazoweza kustiriana Wabondei, bali kuna sifa moja ya uchawi ambao uchawi huo asili yake ni uchawi wa maji unaotokea katika pwani ya bahari ya Hindi huko mkoani Tanga. Uchawi wa usinga na uchawi wa zongo ni miongoni mwa sifa kedekede za kichawi zilizomo mkoani Tanga, hususan kwa makabila ikiwemo kabila la Kibondei. Baada ya ndoa kufungwa, mume wa binti wa Kibondei huwa anamwekea tego mkewe, na uchawi huo unajulikana kwa jina la usinga. Mwanaume yoyote akayeweza kwenda kulala na mke wa mtu wa Kibondei, basi shurti hajiandae kupata aidha kukumbwa na kifo au kuumwa na kidole. Na pale tu mwanaume huyo anapoweza kumchiti na kulala na mke wa ndoa wa mume wa fulani wa Kibondei, basi kinachomkuta ni anaanza kuumwa kidole, na pindi anaposhughulika na tiba ya kutibu kidole hicho, basi inasemekana utumbo wake ukatika kidogo kidogo hadi kufikia kifo. Ukiambiwa mke wa mtu sumu,